Tunazungumza na mkandarasi Urban and Rural Engineering, alitakiwa wametekeleza asilimia 62. Kwa hiyo kwa mwenendo huo tumeona hawezi kufika kama tunavyotaka kumaliza huu mradi kufikia Disemba 31. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuja. Lakini baada ya kuongea na watendaji wa wilaya wa TANESCO ambao wanasimamia mradi na yeye mwenyewe, tumebainisha masuala kadhaa kwamba ana wafanyakazi wake huku site kwa maana ya manager na supervisors ambao inawapa ugumu TANESCO kuangalia hata ile coordination ya mradi inaendaje. Na vile vile tumemweleza kwamba huu ni mradi wa kipaumbele wa serikali, kwa hiyo inaonekana yeye hajaupa kipaumbele. Kwa hiyo tumemtaka aupe kipaumbele, na vile vile mpango kazi wake aliowasilisha ulikuwa uridhishi, kwa hiyo tumempa siku 7 akae na watu wa TANESCO ambao ndio wasimamizi wa mradi huu kwa ngazi ya mkoa, ya wilaya, ili kubainisha vipaumbele, halafu tuipate ndani ya siku 7, halafu vile vile alete hao wafanyakazi wa kimkataba ambao wanatakiwa, project managers na supervisors kila wilaya, kwamba wawepo huko, na apeleke magenge site. Kuna nguzo nyingi sana zimelala, hata tumesikia kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tumesema na zenyewe hizo ndani ya siku 21 ziwe zimeshasimama. Kwa hiyo yote yakishafanyika, kabla sisi hatujapeleka ripoti yetu kwenye bodi kwa ajili ya maamuzi, tutarudi ndani ya siku 21 au kufikia siku 21 tuje tuone utekelezaji wa hayo tuliyokubaliana.